Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Katika siku za karibuni kutoka ligi kuu ya nchini Misri tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Al Ahly inayoshiriki ligi hiyo, bila kusahau ligi ya mabingwa barani Afrika, pamoja na kocha raia wa Afrika ya Kusini anaofahamika kwa jina la Pitso Mosimane. Basi waliweza kutoa taarifa kwamba timu hizo kwa makubaliano ya pande mbili, yani pande ya Pitso Mosimane na pande ya klabu ya soka ya Al Ahly, waliweza kutoa taarifa kwamba kocha huyo ameweza kuomba kuondoka katika klabu hiyo, na basi shauri hilo likaweza kupitishwa, na mara baada ya kupitishwa kwa hiyo kocha Pitso Mosimane akaweza kung'ooka ndani ya kikosi cha Al Ahly. Sasa turudi katika maisha ya mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la msimu mwaka 2021 2022 akitokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Alivyoenda Al Ahly, basi ilikuwa ni pendekezo la kocha anaofahamika kwa jina la Pitso Mosimane mara baada ya mchezaji huyu kuonyesha kiwango safi sana kunako michuano ya klabu bingwa na ligi kuu Tanzania bara. Al Ahly wakaweza kuvunja kabati na kumsajili Miquissone. Sasa mara baada ya Miquissone kusajiliwa ndani ya kikosi cha Al Ahly, basi hakuweza kupata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu pale anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kabla hata ya kocha Pitso Mosimane kufukuzwa ndani ya kikosi cha Al Ahly, taarifa rasmi ni kwamba kocha huyo alishapewa taarifa kwamba mchezaji Miquissone inatakiwa mwishoni mwa msimu amtoe kwa mkopo ama amuuze, na taarifa zilikuwa zinadai kwamba klabu ya soka ya Simba ndiyo iliyokuwa ikihusishwa kumrejesha ndani ya kikosi cha Simba. Sasa mara baada ya kocha Pitso Mosimane kufukuzwa huku bado Miquissone akiwa na ndoa na klabu ya soka ya Al Ahly, basi taarifa zinadai kwamba huenda uongozi huo ukamvunjia mkataba mchezaji huyu, na pindi tu atakapovunjiwa mkataba, basi klabu ambayo inahusishwa kumsajili ni klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mabosi na malejendari wa kikosi cha Al Ahly wameshindwa kuridhishwa na kiwango ambacho amekionyesha Miquissone, ikampelekea mpaka Mohamed Omari, moja ya mangwiji kutoka kule Al Ahly, kumshtumu kwamba kocha Pitso Mosimane alifanya usajili wa Miquissone kwa makosa, bila kusahau kwa upande mwingine alimsajili mchezaji huyu na akawa anampendelea kumpa nafasi huku akiwa uwanjani haonyeshi kitu cha maana. Tunanukuu maneno kutoka kwa mchambuzi wa soka barani Afrika Mickey Junior kuhusiana na taarifa hii. Mickey Junior anasema hivi: Mohamed Omari has accused Pitso Mosimane of showing favorism to Percy Tau and Luis Miquissone during his time in Egypt. Hapa akimaanisha kwamba Mohamed Omari, huyu ni legendari na nguli kutoka Al Ahly, anamshtumu kocha Pitso Mosimane kwa kuonyesha upendeleo kwa Percy Tau pamoja na Miquissone pale alipokuwa katika nchi ya Misri, kwa hiyo katika klabu ya soka ya Al Ahly. Mohamed Omari akaendelea kusema hivi, Percy Tau is very good player, akimaanisha kwamba Percy Tau ni mchezaji mzuri, but him and Miquissone hasn't shown good performance with Al Ahly yet, akimaanisha kwamba Percy Tau ni mzuri lakini kwa upande wa Miquissone naye pia ni mchezaji mzuri lakini bado hakuonyesha kiwango kizuri akiwa na klabu ya soka ya Al Ahly. Anaendelea kusema hivi, despite that Mosimane always gave them chance with his unfair, akimaanisha kwamba Mosimane alikuwa akiwapa nafasi ya kucheza kwa upendeleo. Huyo ni Mohamed Omari akimshtumu kocha Pitso Mosimane kwamba alikuwa akimpendelea mchezaji Miquissone kucheza ndani ya kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo hii imeweza kuongeza pressure kwa mchezaji Miquissone ambaye mwenyewe pia ameweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly kuomba kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, na taarifa zinadai kwamba tayari CEO mwanamama Barbara Gonzalez alishaanza kufanya mazungumzo na wakala wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Miquissone kuona namna gani watamrejesha kunako squad ya Simba Sports Club. Na hili lote limekuja, hii ni mara baada ya Simba kumkosa Victorien Adebayor ambaye amesajiliwa na RS Berkane ya nchini Morocco. Kwa hiyo replacement yake ama mbadala wake atakwenda kuwa Luis Jose Miquissone Konde Boy, ambapo tena katika siku ya jana tumeweza kushuhudia kupitia ukurasa wake wa Instagram Miquissone aliweza kuyakumbuka maisha ya Simba na kumposti Clatous Chota Chama, na mara baada ya kumposti Chama ilikuwa ni birthday yake, akamwishi na kumwambia kwamba see you soon bro, akimaanisha kwamba watakwenda kuonana siku za karibuni. Hiko ndicho kilichojiri. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na jinsi ambavyo Mohamed Omari kuongelea kwamba Miquissone alisajiliwa kimakosa. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Nenda eneo la comment ka comment. Na je, Miquissone kwa kiwango alichokionyesha Al Ahly anastahili kurudi Simba ama Simba watafute mchezaji mwingine mwenye hadhi ya juu kuliko Miquissone? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.